Nairobi.
Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba viongozi wa muungano wa upinzani wameendelea na ziara yao katika kaunti ya Nakuru kwa siku ya pili leo hii, waikashifu serikali ya Kenya Kwanza na viongozi wake kwa kile walichokitaja kama utendakazi mbaya. Viongozi wameilaumu serikali kwa kutowalinda vijana wa Kenya dhidi ya kusajiliwa kama wapiganaji katika vita vya Urusi na Ukraine ambako inadaiwa kwamba mamia wameaga dunia. Wakimjibu Rais William Ruto, viongozi hao wanasema kwamba lengo lao ni kumng'atua mamlakani baada ya muhula wa kwanza na baadaye kuangalia upya baadhi ya sera za serikali ya sasa. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Msafara wa viongozi wa muungano wa upinzani katika ziara yao kaunti ya Nakuru Jumamosi ulianzia maeneo ya Bahati na kuelekea Subukia kabla ya kutamatika katika mji wa Nyahururu kaunti ya Laikipia.
Riggy G amefika.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akitumia fursa hii kumkashifu Rais William Ruto kwa kutowalinda Wakenya dhidi ya kusajiliwa katika vita vya Urusi na Ukraine, ambapo idadi kamili ya Wakenya waliopoteza maisha yao katika vita hivyo bado haijabainika.
Danganyana ni watoto 1,000 na ni uongo. Yeye ameuza kila kitu, sasa ameanza kuuza watoto huko Russia.
Wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must.
Pia wameendelea kuikashifu serikali kwa madai ya kutoa pasipoti za Kenya kwa wapiganaji wa RSF kutoka nchi ya Sudan, wakisema kuwa hatua hiyo inahatarisha usalama wa Wakenya na hadhi ya nchi kimataifa.
People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya.
What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto.
Aidha, wamemjibu Rais William Ruto ambaye amekuwa akiwapiga vijembe wakisema kuwa lengo lao kuu ni kumng'atua mamlakani baada ya muhula wa kwanza na baadaye kufanyia marekebisho baadhi ya sera za serikali ya sasa.
Na tukisema one term ni one term ya Ruto, one term ya SHA, one term ya housing levy, one term ya ushuru mingi, one term ya ukosefu wa kazi.
Si Kasongo ameharibu elimu, si ameharibu matibabu, na anatuita wajinga. Kusema kweli, ukiangalia Riggy G na Kalonzo na Eugene na Natembeya na wakili Attorney General mwenyewe na Mukuru, nani mjinga jamani?
Ken Gashuhi, KTN.
Naam, tusalie katika siasa. Naibu wa Rais